Dozen Selection.
Hello, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Dozen Selection. Naitwa Malkia Soka Witness Flavin. Na siku ya leo nitakuwepo na Alois Michael. Nataka tukazungumze kuelekea michuano ya AFCON 2027, ambapo habari njema ambayo tunayo sisi wa Tanzania pamoja na watu wa Afrika Mashariki ni kwamba pamoja bid ikizunganisha nchi ambazo zipo katika ukanda wa CECAFA ama Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda wamechaguliwa kuwa wenyeji wa michuano ya AFCON 2027. Michuano ya AFCON 2027, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, nchi za CECAFA zimechaguliwa kuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zitakuwa ni wenyeji, ambapo 2025 Morocco hatakuwa ni mwenyeji wa michuano hiyo. 2023 ni Ivory Coast, michuano hiyo itaenda kuchezwa mapema kabisa mwezi Januari. Nchi hizi za ukanda wa CECAFA zimeweza kuzishinda Botswana na Namibia ambapo waliungana, lakini Senegal pamoja na Egypt ambao walikuwa katika kuwania kwenda kuhosti michuano ya AFCON 2027. Nipo na Alois Michael. Mambo?
Mimi niko poa kabisa.
Kwa vizuri?
Niko vizuri na mimi ni mwandaaji, ni mojawapo ya tuseme waandaaji ambao tutaandaa AFCON mwaka 2027.
Ndio?
Tulikuwa tumepania kwa sababu tulishapeleka proposal, basi Patrick Motsepe naye akaona isiwe kesi, kwa nini?
Kwa hiyo Dozen Selection imetoa jembe.
Nimetoa jembe kama kawaida.
Aya, tutazame michuano ya AFCON 2027 ambapo Tanzania, Kenya na Uganda zimechaguliwa. Ambapo tunafahamu kiutaratibu nchi ambazo ni wenyeji wa michuano au mashindano wanaenda kucheza moja kwa moja, kwa maana kwamba hawapiti zile qualification. Wewe kama Mtanzania lakini mtu wa Afrika, unaona kuna nafasi kubwa ya Tanzania kwenda kushinda huko mbeleni?
Kushindwa.
Kushinda.
Kushinda.
Yeah, kutokana na kuzikwepa kwepa zile qualification hatimaye zinadondokea mwishoni.
Yaani it means kwamba yani kushinda kombe au kushinda nini?
Yeah, kwani kushinda nini?
Kushinda kombe. Siwezi kushangaa kwa sababu unajua siku zote ukiwa umeshaweka effort kwenye kitu na umekipania lazima ushinde. Unaona, hamna kitu ambacho kinashindikana.
Ni kwa mara ya kwanza kabisa kucheza Afrika Mashariki.
Unaona? Ni kwa mara ya kwanza. Na labda nikwambie kitu kimoja, hata ukijaribu kuangalia tukiachana kwanza yani na hivi vitu tunavyozungumzia, nikichukulia mfano mwingine. Nini tuseme kuna timu ambazo pia unakuwa unaziona zikiingia kwenye ligi mara moja inachukua ubingwa, alafu baadaye unaona inapotea.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo mimi kwangu sioni kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikashindikana, no. Unaona? Kila kitu kinawezekana. Huwa tunasema everything is possible.
Kumbukumbu yako inakupeleka wapi?
Naam?
Kumbukumbu yako inakupeleka wapi katika michuano hii?
Kumbukumbu.
Yeah.
Kwanza ni Egypt. Mojawapo ya rekodi ambazo ameweka sana. Kwanza ni mtu ambaye I think anaongoza, ana makombe 7 toka mwaka 1957 ambapo alichukua kwa mara ya kwanza, lakini pia akaja akachukua mwaka 1959.
Yeah. Yes.
Unaona hapo ni kama alipisha. Yaani hapo alichukua back to back 57 akachukua 59. Ila mwisho wa Egypt ni mwaka 2010 kabla hajaingia finali ambayo walicheza na Senegali AFCON ambayo ilipita, na Senegali akashinda kwa matuta.
Yeah. Yes. Yeah.
Ni mtu ambaye anayeongoza. Yaani ukiongea kwa mtu ambaye ni king.
Mataji 7 ya AFCON.
Yes, mataji 7 ya AFCON. Unaona? Kwa hiyo unaonaje kwamba Misri yani anakuwa na zile linki ambazo ni nzuri kwenye mataifa ambayo yanakuwa anafanyaje? Yanakuwa anaongoza kuchukua AFCON. Ana linki nzuri of course. Na pia kuna mtu ambaye ana mataji 5, unaona? Yaani kuna nchi hapo ukiona Cote d'Ivoire mwenyewe ambaye ameandaa mashindano haya ana mataji mawili na amepania kwenda kuchukua taji la 3.
Yeah.
Unaona? Ukienda kwa nchi kama Senegal hapo ana mataji 3.
Okay.
Unaona kabisa amekuwa akifanya vizuri kuzifukuzia rekodi ambazo wameweka Misri.
Tukiacha kuizungumzia Afrika Mashariki sasa, tuizungumzie Tanzania. Pengine tunaiona nafasi ya kwenda kuandika historia mpya katika michuano ya AFCON.
Kwanza niseme kitu ambacho pia kimefanya mpaka Mr. Motsepe nani it means president wa CAF.
Wakafu.
Mimi naweza nikasema kigezo kikubwa pia kilichoibeba Afrika Mashariki ni ligi yetu ya Tanzania pia kwa jinsi ambavyo imekuwa ikifanya vizuri, lakini ukienda kwa nchi nyingine hizi kama Kenya na Uganda, kitu ambacho naweza nikasema labda ni timu za taifa.
Yeah.
Tena hasa kwa upande wa Uganda ndo kidogo walikuwa wakijitahidi sana. Timu yao ya taifa ilikuwa inatuwakilisha vizuri, na wewe mwenyewe ulikuwa unaelewa last time walikuwa wanafanya vizuri sana. Unakuta Uganda pia kwenye Afrika Mashariki hapa ndo wanakuwa wanatuwakilisha tofauti na Tanzania na Kenya. Lakini kwa ligi ya saizi Tanzania imekuwa ni ligi ambayo ni bora sana. Kwa hiyo Ni mojawapo ya kigezo ambacho pia nahisi watakuwa walikiangalia kutokana na timu zote za Tanzania, ukiachana tu na upande wa wanaume au wa ligi ya wanaume, lakini pia kuna ligi ya wanawake. Wewe mwenyewe umeshaona kabisa kwenye mashindano ya nje under 17 hizi Serengeti, lakini Twiga Star wamekuwa wakifanya vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho pia sometimes kinakuwa kina inspire watu au waandaaji wa mashindano kuweza kushawishika. Na nichukulie mfano, zamani timu zetu za Afrika Mashariki, ukiachana na Afrika Mashariki tu, twende Tanzania. Walikuwa wanaziona kama ni kitonga sana. Nikimaanisha kitonga kwamba walikuwa wanaona timu labda kutoka Afrika Mashariki, mfano labda Tanzania, Simba au Yanga, ikija kucheza labda na sisi watu wa kutoka kanda nyingine ya kaskazini au kusini, hawezi kufanya kitu chochote, hawezi kutufunga.
Yes.
Lakini kwa sasa zimekuwa ni timu ambazo ni tishio sana. Ukizungumzia Simba, Yanga, zimekuwa ni timu ambazo zimeandika rekodi yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia watu wanakuwa wanaona Tanzania pia inastahili kwa sababu ina timu ambazo ni nzuri, unaona, ambazo zimeifanya ifikie malengo yake, malengo mama, unaona. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni proposal ambayo Tanzania walikuwa wanahitaji, waliiweka, unaona, waliomba na wamepewa leo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kusubiri, naamini watafanya vizuri kwa sababu muda bado upo. Ni miaka 4 kwangu mimi naweza nikachukulia ni michache sana kutumia maandalizi ya miundombinu kama viwanja na nini, lakini bado pia naweza nikasema kusuka timu hiyo miaka inaweza ikatosha kwa sababu kocha ana uwezo wa kuboresha kikosi upya.
Yeah. Sawa, ni timu ambazo zimechaguliwa kuwa wenyeji wa michuano ya AFCON 2027, Tanzania, Kenya na Uganda, ambapo ni nchi za ukanda wa CECAFA. Zimechaguliwa hii leo na tayari maandalizi nadhani yataanza mapema, ikiwa ni kama miundombinu, lakini pia namna ambavyo wanaweza kufanya maandalizi kuelekea michuano hiyo. Karibu sana, hii ni Dozen Selection, naitwa Malkia Soka, niko na Lois Michael, nyuma kamera alisimama J to the world. Endelea kusubscribe, kulike, comment pamoja kushare kule YouTube, na tuendelee kuongeza familia ya Dozen Selection.